Acha mimi nimwimbie Bwana wa mabwana. Nang'aa ndani ya Bwana wangu Yesu, amenipa kibali machoni pa watu. Acha mimi nimsifu, acha mimi nimwabudu, acha mimi nimwimbie Bwana wa mabwana.
Uso wake wang'aa juu yangu, uso wa Bwana wang'aa ndani yangu. Hata mimi ni msifu, hata mimi ni mwabudu, hata mimi ni mwimbie Bwana wa mabwana. Uso wake wang'aa juu yangu, uso wa Bwana wang'aa ndani yangu. Hata mimi ni msifu, hata mimi ni mwabudu, hata mimi ni mwimbie Bwana wa mabwana.
Nang'aa ndani ya Bwana wangu Yesu, amenipa kibali machoni pa watu. Acha mimi nimsifu, acha mimi nimwabudu, acha mimi nimwimbie Bwana wa mabwana. Nang'aa ndani ya Bwana wangu Yesu, amenipa kibali machoni pa watu. Acha mimi nimsifu, acha mimi nimwabudu, acha mimi nimwimbie Bwana wa mabwana.
Nilipokuwa nimekata tamaa, alinitia nguvu, mwanangu, jikaze tu, usiangalie ya dunia hii, itakusaidia, utasonga mbele. Nilipokuwa nimekata tamaa, alinitia nguvu, mwanangu, jikaze tu, usiangalie ya dunia hii, itakusaidia, utasonga mbele.
Nang'aa ndani ya Bwana wangu Yesu, amenipa kibali machoni pa watu. Acha mimi nimsifu, acha mimi nimwabudu, acha mimi nimwimbie Bwana wa mabwana. Nang'aa ndani ya Bwana wangu Yesu, amenipa kibali machoni pa watu. Acha mimi nimsifu, acha mimi nimwabudu, acha mimi nimwimbie Bwana wa mabwana.
Sitakata tamaa, nitasonga mbele. Sitakata tamaa, nitasonga mbele. Sitakata tamaa, nitasonga mbele. Huyu Yesu ananipigania. Sitakata tamaa, nitasonga mbele. Sitakata tamaa, nitasonga mbele. Sitakata tamaa, nitasonga mbele. Huyu Yesu ananipigania.
Nang'aa ndani ya Bwana wangu Yesu, amenipa kibali machoni pa watu. Acha mimi nimsifu, acha mimi nimwabudu, acha mimi nimwimbie Bwana wa mabwana. Nang'aa ndani ya Bwana wangu Yesu, amenipa kibali.
Wote, kila mmoja wao Mungu amemwezesha. Joshua alianza mapema na ameingia kosi yake, nilikuja nikagundua, maana mara nyingi tumekuwa tunafika mahala hatujui itakuwaje. Nafikiria Faith aliniuliza wakati amefanya mtihani wa darasa la 8, maana alikuwa anafikiria labda nitasema arudie darasa, ampe Joshua nafasi kwa sababu maksi yake hayakuwa mengi vile. So akawa ameshtuka tu, ananiuliza, "Daddy, naenda shuleni?" Na mimi nikawa nimepurpose kitu kimoja, sitamwambia arudie darasa, ataendelea mbele. Lakini alipofanya interview, principal aliniambia, "Huyu mtoto mbona hakupata maksi mengi?"
Primary, lakini ako na uwezo mkubwa. Kwani nini ilitendeka? Akawa ananiuliza baada ya kumfanyisha interview, akapata interview, amefanya vizuri sana kuliko vile alifanya. Atasoma na hata wewe utasoma. Proverbs chapter 4 verse 18 nasema, "But the path of the just is as the shining light that shineth more and more on the perfect day." Kwamba njia za mwenye haki ni kama mwanga unang'aa, na kadri muda unaendelea ndivyo inaongezeka. So vile Faith alianza 8 hakupata marks mazuri, akaenda secondary, akapata alama ya kwenda chuo kikuu, ameenda huko, alikuwa anashtuka shtuka, maana unajua chuo kikuu usipofanya vizuri wanakuambianga rudi nyumbani, wanapewanga ile inaitwa disco, wanaitanga hivyo. Lakini kwa neema ya Mungu amemwezesha, na najua atakapoanza hata masters Mungu atamsaidia, maana aliniambia anataka kuwa mwalimu na Mungu anataka awe mwalimu wa jioni, sio wa shule za upili. So naamini kwamba Mungu atamtimizia ndoto yake ya kuwa mwalimu, atakuwa lecturer. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hayo yote tunampa Mungu utukufu, tunayaweka wakfu mikononi mwa Mungu, na tunashukuru kila mmoja wenu kwa maombi yenu na kwa kujitolea, maana wengi wamesacrifice. Najua kuna kitu kimoja Faith hawezi akasahau. Tulipofika dakika ya mwisho, mahesabu hayaendi kabisa, unaangalia kushoto, unaangalia hauoni matumaini. Mungu aligusa mpendwa mmoja, akaahirisha miradi yake, akaahirisha miradi yake, na akabeba pesa yote alikuwa ameweka kwa huo mradi, na akaja akaniambia, "Pastor, mtoto wako aende shule." Faith.
Na vigelegele kwa Yesu. Ebeneza maana yake ni Mungu
Ikola unapozaliwa mara ya pili, unara unapozaliwa mara ya pili.
Kaka kwa dada, wanaofanana hao, wengine wanabehave mapacha, lakini hapana, kuna mfungo kidogo.
Ikola unapozaliwa mara ya pili, unara unapozaliwa mara ya pili.
Wako karibu kwa tofauti.
Ikola unapozaliwa mara ya pili, unara unapozaliwa mara ya pili.
Na pia akakaribisha dada yake.
Ikola unapozaliwa mara ya pili, unara unapozaliwa mara ya pili.
Basi
Welcome Jawa.
Zaliwa baba, zaliwa, zaliwa mama, zaliwa, zaliwa kaka, dada yangu zaliwa wewe, zaliwa baba, zaliwa, zaliwa mama, zaliwa, zaliwa kaka, dada yangu zaliwa wewe. Magonjwa yatatoweka utakapozaliwa wewe, ulevi utakuachilia.
No matter what, sijai give up. Nikiona vitu haziko poa, I just go before God, namuuliza anitengeneze njia, anidirect kitu naweza fanya. All the way since first year nimekuwa nikiamini Mungu, sijai toka kwa Bible. Nimekuwa na Mungu hadi form 3, and I thank God hadi you know it's normal kufail exam. Sijaipata supplementary since first year. Exam zikikuja napatanga always nimepita. And si ati mimi ni mwerevu sana, ni juu Mungu ameniwezesha na grace yake. Na pia nyinyi, all your prayers, they are working and they will be working. I would like to thank you all kwa wenye mmestretch your hands all through my journey since nikiwa mdogo and till now. Watoto wenu wasiwahi kosa. The way mmestretch my hands kunisaidia na kusaidia my dad and my mom, may God bless you abundantly. Your children wafike place nimefika na juu yako. And if God atanisaidia, I promise to help your children and mentor them to be the children you want them to be. Si rahisi, watu potea huku katikati.
Ni venye umejimaintain na venye umebelieve in God, you want yourself to be. Ukiwa na determination you want to be someone else, you'll have to work towards that person. If you want to be a doctor, you'll have to work to be a doctor. Ukienda ucheze, obviously your dreams zitakuwa dim. So me my desire ni to be a lecturer. I remember kuna siku tuliombewa hapa, nilikuwa nataka kuwa principal. Nilikuwa nataka kuwa principal. Now I'm from principal, but I know God still working, nitakuwa principal. But I'm working towards being a lecturer. Na nitafunza mtu relationship mzuri. That's what I desire. Nitawafunza na nitawadirect on the good way to go. Yeah. So mimi sikuangi good in speech. Ni kama hiyo tu. Niliandika kangu kidogo. I thank God for guiding me through this part, providing me with the strength, wisdom, and perseverance. Without His grace, I wouldn't be standing here. Every step of this journey has been a testament to His faithfulness. I also want to express my heartfelt gratitude to my family, mom and dad, and bro. Mom, ningewacall hadi usiku, sina sapa. Dada, you've been there for me kila siku. Nikitaka some encouragement unanipea as a big brother. Thank you. Mom pia, thank you so much. You've been the best mom ever. You've always given me the best of the best. And dad pia, thank you so much. And for your prayers, I can tell you they are working. You see me standing here, your prayers are working. And they will be working. And I know Mungu atafanya vitu mingi na sitawaacha. Mi nawashukuru wote pia wenye mmekuja. Nawashukuru my auntie, thank you so much. Kunipigia simu kucheck kama niko sawa, nimekula, thank you. Akina Ble, uncle, thank you pia. And thank you so much to everyone for coming, and I'm grateful. Be blessed.
Tata wetu wakulio bataone, Tata wetu wakulio bataone, Hakukata tamaa, alipenya katikati yao. Waliokuwa wakimdharau na kumsemea uongo, alipenya katikati yao. Mungu naye ni nani? Akampa Samweli, alipenya katikati yao. Hana alipokuwa tasa hakukata tamaa, alipenya katikati yao. Waliokuwa wakimdharau na kumsemea uongo, alipenya katikati yao. Mungu naye ni nani? Akampa Samweli, alipenya katikati yao. Nitapenya, nitapenya, nitapenya katikati yao. Wanaonisemea uongo na kunidharau, nitapenya katikati yao. Usikate tamaa kwa mambo unayopitia, utapenya katikati yao. Pengine umekataliwa eti hauna watoto, utapenya katikati yao. Usilie dada, usilie mpendwa, utapenya katikati yao. Nitapenya, nitapenya, nitapenya katikati yao. Wanaonisemea uongo na kunidharau, nitapenya katikati yao. Ni zamu yangu sasa ya kupaa juu, majini yote yashindwe kwa jina la Yesu. Umaskini wote ushindwe kwa jina la Yesu. Mapepo yote yashindwe kwa jina la Yesu. Ni zamu yangu ya kupaa juu, ni zamu yangu ya kuinuliwa. Nitapenya, nitapenya, nitapenya katikati yao. Wanaonisemea uongo na kunidharau, nitapenya katikati yao.
Tenze Records.
Jamani nashukuru, jamani nashukuru, jamani nashukuru kwa kupata huyo Yesu. Jamani nashukuru, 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 jamani nashukuru kwa kumpata huyo Yesu. E Bwana, wewe ni Mungu wangu, nitakushukuru na kulihimidi jina lako, kwa kuwa umetenda mambo ya ajabu, mashauri ya kale kwa uaminifu na kweli. E Bwana, wewe ni Mungu wangu, nitakushukuru na kulihimidi jina lako, kwa kuwa umetenda mambo ya ajabu, mashauri ya kale kwa uaminifu na kweli. Jamani nashukuru, jamani nashukuru, jamani nashukuru kwa kumpata huyo Yesu. Jamani nashukuru, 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 jamani nashukuru kwa kumpata huyo Yesu. Jamani nashukuru, jamani nashukuru, jamani nashukuru kwa kumpata huyo Yesu. Jamani nashukuru, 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 jamani nashukuru kwa kumpata huyo Yesu.
Na Bwana Jehova ni mwamba wa milele, moyo wangu.
Yeah, so guys, thank you so much for watching this video. May God bless you. If you haven't subscribed to my channel, kindly check me out. It's_Eliza, guys. Subscribe and like my video. So we will meet in another video. God bless you for watching for this celebration of our sister. God bless you. Thank you. We will meet. Bye.